Changamoto kama wewe mwenyewe nadhani huwezi, wewe mwenyewe mwandishi wa habari nimekwambia tu ukweli, sawa. Wewe usije kusema kwamba changamoto hujui. Sawa, changamoto ya watu wa daladala, wewe mwenyewe kwanza nikiangalia hauna gari ya kutembelea, unapanda daladala, sawa. Changamoto unazielewa, sawa, mafuta yako juu. Leo hii mafuta yanauzwa bei ya madini. Sawa. Kwa mtu ukija hapo ukimhoji anaweza kukwambia sijui hivi na hivi, wewe usimsikilize. Uliza madereva kama sisi. Iko hivi, mafuta yamepanda bwana, sawa? Mafuta yamefika shilingi 3000 na nauli ni shilingi 400. Sawa? Nauli tulikuwa tunatumia kipindi cha bei ya mafuta ya shilingi 1700 ndio nauli ambayo tunaambiwa tutumie sasa hivi. Sawa? Leo hii unakuja unaongezewa shilingi 500, unaambiwa kuanzia tarehe 14. Sawa? Tarehe 14 hiyo wakati mbona mafuta yamepanda leo? Kwa nini mafuta yenyewe subiri tarehe 14? Hata wewe mwenyewe ukiangalia kwenye ile gap ya kutoka shilingi 1700 ambayo tulikuwa tunanunua mafuta kipindi hicho mpaka leo shilingi 3000, ukiongezewa shilingi 100 inasaidia nini?
Asante. Awali ya yote, kwa majina yangu naitwa Dula. Mimi ni dereva wa daladala hapa Arusha, ruti ya Usa River mpaka Oldonyo Sambu. Usafiri bado hujarejea mpaka hivi sasa tunavyozungumza, usafiri bado hujarejea. Kwa mfano kwa Morombo kule, hata Bonsite kwa Pateli wapi, mpaka sasa hivi bado usafiri haujakaa vizuri. Tukaambiwa tarehe 14 nauli zitapanda. Wakati tunasubiri nauli zipande tarehe 14 mwezi huu wa 5, jana tumeamka na bei tofauti kabisa ya mafuta. Sasa leo hii watu wengi tumeshindwa kuingia kazini, na hata walioingia kazini wanaingia kazini kiroho ngumu tu, kwa sababu kama alikuwa analalamika shilingi 2836 inamlemea, leo hii ameongezewa shilingi 3321. Unaona jinsi gani mzigo unavyokuwa mkubwa. Sasa nimezungumza na tajiri yangu, akaniambia sasa kama hali ni hivyo, bora upaki gari yangu, kwa sababu jioni ukitoa gari hapa mimi ninachotaka ni hesabu yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona okay, ili nisiingie mahali kwenye kitanzi ambacho sitaweza kutoka, ni bora niweke gari kwanza, niangalie itakuwaje. Aidha yeye tajiri labda kama ataamua bana, gari yangu endesha, ukilaza 40,000 sawa, au ulaze kitakachopatikana hapo sawa. Lakini tukibaki kwenye ule mkataba wa 60,000, mwisho wa siku mimi nitafungwa. Kwa nguvu ya pamoja tuombe mamlaka husika iangalie swala hili.
Naitwa Huseni, dereva wa Usa River. Vita kubwa iliyokuwepo katika dunia ilikuwa ni corona. Sasa corona ndio ilikuwa vita kubwa duniani, watu walikuwa wanakufa kupita kiasi. Lakini mafuta hayajapandishwa tena, yalishuka bei mpaka lita ilikuwa 1000 kama na 600 hivi nadhani. Lakini sasa hivi hatujui hii vita ni ya design gani huku duniani, mafuta yamepanda bei kupita kiasi. Kwa sababu sasa hivi ukiweka mafuta lita 25 ni 86,000. Hiyo ni lita 25 tu kama gari yako ni ndogo. Lakini kama ni Costa unakuta nakula lita 35 kutoka Katiti kutwa nzima hadi jioni. Mafuta lita 35 unajikuta unaweka mafuta mengi, kondakta na dereva anakosa kitu kabisa.
Naitwa Godwin Mpinga, katibu wa Kanda Kaskazini, taasisi ya kutetea abiria Tanzania. Sisi tunalaumu uongozi kwa sababu hawa wana viongozi wao na hawawezi kufanya hiki kitu bila kuwa na viongozi, na viongozi wao wanalijua hili, na mara nyingi tulishajaribu kukaa nao kikao, haswa na kutolea mfano mdogo tu wa ruti ya kutoka Kilombero kwenda Nduruma. Viongozi wao tulikaa nao tukawaambia hii kitu msifanye, jaribuni kufata utaratibu, viongozi mpo, nendeni moja kwa moja LATRA, pelekeni malalamiko yenu, basi yatasikilizwa.
Kwa jina naitwa Mwajuma Abdalla, nakaa Ngusero. Athari ya aisi kuanzia asubuhi mgomo mpaka sasa hivi, na maana mimi kutokea Ngusero mpaka sasa hivi nimepanda tu 3000 mpaka hapa. Aisi hamna bajaji yani za kugombania. Je, sasa hivi nyie mlivyopanga maksimamu ya aisi kutoka hapa mpaka Usa ni shilingi ngapi? Inatuathiri kwa sababu bei imekuwa kubwa na mafuta wenyewe wanadai kwamba yamepanda.
Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hamna biashara inayofanyika yoyote, kwa sababu watu bidhaa wameweka hapa na wengine tumeajiriwa tunaenda kazini, mpaka dakika hii tuko hapa. Je, tunafanyaje biashara? Na pili, serikali iangalie kwa jicho la pili, kwa sababu mafuta yakipanda abiria pia watashindwa kufanya biashara, kwa sababu watashindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mimi naitwa Amani Mwakalebela, ni Regional Officer in Charge wa LATRA mkoa wa Arusha. Mkurugenzi mkuu alisema ile sehemu ambayo watu walikuwa wanalipa 400 sasa watalipa 500. Sivyo? Waliokuwa wanalipa 450 watalipa 550. Sivyo? Na kadhalika na kadhalika. Na zianzia kilomita 0 mpaka 10, 10 mpaka 20, 20 mpaka 30, yani hivyo na kadhalika. Si ndio? Kwa hiyo nitoe sasa rai kwa wasafirishaji waandike nauli mpya milangoni. Na kipindi hiki ambacho wameandika nauli mpya milangoni wasigome. Sawa? Siku 7 zimeshapita, bado siku 7 zingine, na nauli mpya mamlaka imeshatangaza, hakuna haja ya kugoma.